Kuna breaking news nimeipata muda mfupi uliopita ambapo Rais John Pombe Magufuli ametangaza kifo cha Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi ambacho kimetokea leo Februari 17 mwaka 2021. Rais amesema kwamba Balozi Kijazi amefariki dunia majira ya saa 3 usiku akiwa katika hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma alikokuwa akipata matibabu. Taratibu za mazishi ya marehemu Balozi John Kijazi zitatangazwa baadaye, na amemalizia taarifa hii kwa kumtakia Mungu amweke mahali pema peponi. Hiki ni kifo kikubwa. Kifo cha kila Mtanzania ni kikubwa, lakini hiki ni kina cha ngazi ya juu kwa kweli. Lakini kubwa ni kufahamu kwamba leo Tanzania imepoteza watu wawili maarufu, ambapo awali tulipata taarifa ya kifo cha aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais huko Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye mazishi yake yanatarajiwa kufanywa kesho, maana makamu wa ni rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi alitangaza hapo awali, kwanza alitangaza taarifa hicho kifo cha Maalim Seif, lakini baadaye pia akatoa taarifa kuhusu ratiba ya mazishi ambapo kesho mwili utaagwa jijini Dar na pia kesho hiyo hiyo utasafirishwa kwenda Zanzibar na hatimaye kuzikwa huko Pemba. Kwa hiyo kabla hata uchungu machozi hayajatuisha ya kifo cha Maalim Seif Sharif Hamad, tunapata tena taarifa ya kifo cha Balozi Kijazi. Hiki ni kifo kikubwa kama ambavyo kilivyo cha Maalim Seif, lakini vifo vyote vya korona, vifo vyote vya Watanzania ni vikubwa. Sasa sijui, hatuwezi kusema tunafurahi kwa sababu huwezi kufurahia kifo, lakini labda pengine matukio haya makubwa na mazito yanaweza kubadili moyo wa Rais Magufuli, kwa sababu kinachohitajika ni badiliko la moyo. Endapo moyo wake utabadilika na kuchukulia janga la korona kwamba ni kubwa na hatari, kwamba linatafuna maisha ya Watanzania, basi mwelekeo utabadilika na yeye sio tu kuanza kuchukulia ugonjwa huu kwa umakini zaidi, lakini pia itahitajika aongee na Watanzania, afanye hotuba na ikiwezekana akiri makosa kwamba ndio Mungu yupo, tumemkabidhi jukumu la kutupatia nafuu na tiba, lakini sayansi pia inahitajika. Kwa hiyo hizo porojo zote alizowadanganya Watanzania kwamba ugonjwa huu unaweza kudhibitika kwa kutumia nyungu, ugonjwa huu unaweza kudhibitika kwa kutumia sala, basi sio kwamba watu waache kusali, lakini pia sayansi ifuatwe na watu wahamasishwe kuchukua tahadhari, kwa sababu taarifa zinazoendelea kupatikana ni kwamba watu wanapukutika, idadi kubwa ya watu wanapukutika. Lakini siasa nayo imetawala. Awali kulikuwa na kuna video mimi niliweka hapo awali ya mabasi yaliyo kuna video ilichukuliwa hapo Korogwe yenye mabasi takriban 6 yakiwa na waombolezaji na maiti yakielekea mkoa wa Kilimanjaro, kwa ambao vifo hutokea lakini si kwa mfululizo huo. Sasa baadaye mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mama Anna Mghwira akaitisha mkutano na waandishi wa habari na kukanusha kwamba vifo vinavyotokea huko Moshi vya mfululizo havihusiani na korona, kwamba mkoa wa Moshi kuna wakazi wengi ambao wako nje ya mkoa huo na vifo vinatokea. Sasa swali ambalo halihitaji hata uhitaji kuwa jasusi kufahamu kwamba kwa nini vitokee vifo hivyo mfululizo kipindi hiki. Kwa hiyo kuna kitu kinatokea. Kwa hiyo serikali ya Magufuli ikiendelea na utaratibu huu wa kuficha ukweli kuhusu janga la korona, basi itapelekea maangamizi mengi zaidi kwa Watanzania. Na yayumkinika kabisa kusema kwamba endapo serikali itaendelea na mwenendo huu, basi ni wazi kwamba Rais Magufuli anafurahia haya majanga yanayotokea, na bila kuombeana mabaya, basi labda pengine matukio kama haya yanayotokea karibu na kumhusu huenda yakabadili, na sintoshangaa kuona mabadiliko ya mwenendo baada ya kifo cha huyu mtumishi wake wa karibu. Si kwamba tunafurahia, naomba nieleweke, si kwamba tunafurahia majanga kama haya, lakini endapo majanga haya yatasaidia kubadilisha moyo wake, basi itakuwa ni habari njema. Basi mimi nitawakusanyia habari zaidi na kuwaletea taarifa zaidi. Kwa sasa taarifa ni hiyo, nawatakia usiku mwema, tutajulishana kesho.